Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 5 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, mbunge wa jimbo la Magomeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto za upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya shughuli za kilimo kutokana na taasisi nyingi za fedha kuweka masharti magumu hususan kwa waombaji kutoka sekta ya kilimo. Kutokana na umuhimu wa mitaji kwa ajili ya shughuli za kilimo, serikali inatekeleza mikakati mbalimbali kama kuhamasisha uanzishwaji wa vyama vya akiba na mikopo SACCOS, vikoba na mfuko wa taifa wa pembejeo. Mikakati mingine ni pamoja na kufungua dirisha la kilimo katika Benki ya Rasilimali TIB na kuanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, Benki ya Maendeleo ya Kilimo iliandaa mpango wa biashara ambao umeainisha mikakati na hatua za kuchukua. Benki pia inatoa mikopo ya muda mfupi, wakati na mrefu kwa riba nafuu kupitia vikundi vya wakulima wadogo. Benki imejikita katika kutafuta vyanzo vipya vya mtaji ili kuimarisha uwezo wa benki. Aidha, serikali imeshaipatia benki hiyo mkopo wa gharama nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika wa shilingi bilioni 103. Mikakati mingine ambayo imeshaanza ni pamoja na kuratibu utoaji wa dhamana kwa mikopo itakayotolewa na mabenki na taasisi nyingine za fedha kupitia mfuko wa dhamana wa wakulima wadogo kwa maana ya Smallholder Farmers Credit Guarantee Scheme, ambapo kiasi cha fedha USD milioni 20 kimetengwa kufadhili miradi ya ubunifu vijijini kupitia mfuko wa ubunifu vijijini kwa maana ya Rural Innovation Fund, ambapo kiasi cha fedha USD milioni 5 kimetengwa. Mheshimiwa Spika, mikakati mingine ni kuanzisha programu za uwezeshaji wa vijana na wanawake na kupanua huduma za kibenki kwa kuanzisha ofisi za kanda 6. Hadi sasa benki imefungua ofisi ya kanda ya kati jijini Dodoma na ofisi ya kanda ya Ziwa jijini Mwanza. Katika mwaka wa fedha 2018/19 itafungua ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini jijini Mbeya na ofisi ndogo ya kanda ya Magharibi mjini Kigoma. Aidha, kanda tatu zilizobaki ambazo ni za Kusini, Kaskazini na Zanzibar zitafunguliwa baadaye. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Julai 2018 benki imeshatoa mikopo yenye thamani ya shilingi 48.67 bilioni ambayo imewanufaisha wakulima 527,291 katika mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Morogoro, Tanga, Manyara, Kagera, Arusha, Zanzibar na mikoa ya kanda ya Ziwa. Aidha, serikali itaendelea kuongeza mtaji wa Benki ya Kilimo na kuhamasisha uanzishwaji na usimamizi wa vyama vya ushirika ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wakulima.
Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipende kumpongeza naibu waziri kwa kazi kubwa anayofanya na pamoja na majibu mazuri aliyotoa, nitakuwa na maswali mawili ya nyongeza. Kwa vile sera ya serikali yetu ni kwenda kwenye uchumi wa viwanda na viwanda vingi vimekuwa na uhaba wa malighafi ambazo zinatokana na bidhaa za mazao, na kwa kuwa na kupelekea kwamba viwanda vyetu kuagiza malighafi kutoka nchi za nje. Je, serikali ina mkakati gani kupitia benki hii sasa kuanza kukopesha wakulima wakubwa ambao wataongeza uzalishaji wa malighafi ambazo zitaenda kulisha viwanda vyetu? Swala la pili, benki hii imekabiliwa na uhaba wa mtaji. Ilianzishwa kwa mtaji wa bilioni 60 lakini lengo lake lilikuwa kufikia mtaji wa bilioni 80. Je, nini commitment ya serikali kuhakikisha kwamba mtaji wa benki hii utaongezeka ili kusaidia kuongeza idadi ya wakopeshaji lakini pia kuongeza single borrow limit kama ambavyo maelekezo ya BOT yameelekeza?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, Naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Jamal kama ifuatavyo. Kwanza, naomba nieleweke kwamba benki yetu ya kilimo, Mheshimiwa Spika, ni benki ya kisera tofauti na zile benki zingine za kibiashara. Na benki hii ya kilimo ambayo ni ya kisera ilikuwa imeundwa kwa makusudi maalum kwa ajili ya kusaidia wakulima wa Tanzania. Lakini katika swali lake hili la kuuliza kuhusu wakulima wakubwa, Mheshimiwa Spika, ni kwamba ni kweli hawa niche farmers kwa maana ya wakulima wakubwa, sera yetu na sheria yetu ni katika kuhakikisha kwamba na wenyewe wanafanya na wakulima wadogo kwa maana ya outgrowers, ili kuweza kuongeza ule mnyororo wa thamani katika mazao yetu ya kilimo. Na katika benki yetu hii ya kilimo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba wenyewe tunaposema ni benki ya kisera ni kwa sababu wao riba yao ni ndogo zaidi kutoka 8% hadi 12% kulingana na wakati ule ambao wao wenyewe wanaomba, kama ni muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ambao unafika miaka 15. Lakini katika swali lake la bei kuhusu mkakati pamoja na mtaji, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kama nilivyosema, hii ni benki ya kisera. Kwa maana hiyo serikali imewekeza 100% katika benki hii ili kuhakikisha kwamba inawakomboa wakulima. Asante.